Mamilioni ya wanawake nchini Marekani watapoteza haki ya kikatiba ya kutoa mimba baada ya mahakama ya juu kabisa nchini humo, yani US Supreme Court, kubatilisha uamuzi wake wa miaka 50 maarufu sana uitwao Roe v. Wade. Hukumu hiyo inafungua njia kwa majimbo binafsi pia kupiga marufuku utaratibu huo. Nusu yanatarajiwa kuanzisha vikwazo vipya au marufuku. 13 tayari yamepitisha kinachojulikana kama sheria za vichochezi kuharamisha utoaji mimba moja kwa moja. Rais wa Marekani Joe Biden ameelezea uamuzi huo kama kosa la kusikitisha na kuhimiza majimbo kutunga sheria kuruhusu utaratibu huo. Baada ya uamuzi wa mahakama ya juu, upatikanaji wa huduma za utoaji mimba unatarajiwa kukatizwa kwa wanawake wapatao milioni 36 walio katika umri wa kuzaa, kulingana na utafiti kutoka Planned Parenthood, shirika la afya linalotoa huduma za utoaji mimba. Waandamanaji kutoka pande zote mbili, wanaopinga na wanaounga mkono, walikusanyika nje ya mahakama. Kesi ya kihistoria ya mwaka 1973 ya Roe v. Wade ilishuhudia mahakama ya juu ikitoa uamuzi kwa kura 7-2 kwamba haki ya mwanamke kutoa mimba yake inalindwa na katiba ya Marekani. Uamuzi huo uliwapa wanawake wa Marekani haki kamili ya kutoa mimba katika miezi mitatu ya kwanza, yani trimester ya ujauzito, lakini iliruhusu vikwazo katika trimester ya pili na marufuku katika ya tatu. Lakini katika miongo kadhaa tangu maamuzi ya kupinga utoaji mimba, hatua kwa hatua yamepunguza ufikiaji katika zaidi ya majimbo 12. Katika kikao chake cha sasa, mahakama ya juu ilikuwa ikizingatia kesi ya Dobbs v. Jackson Women's Health Organization iliyopinga marufuku ya Mississippi ya kutoa mimba baada ya wiki 15. Kwa kutoa uamuzi kwa upande wa serikali, mahakama ya wahafidhina walio wengi ilimaliza kwa njia inayofaa haki ya kikatiba ya kutoa mimba. Majaji watano waliunga mkono kwa dhati. Jaji Mkuu John Roberts aliandika maoni tofauti akisema kuwa ingawa aliunga mkono marufuku ya Mississippi, asingeenda mbali zaidi. Tayari baada ya uamuzi huo kuchukuliwa, kliniki zimeanza kufungwa katika baadhi ya majimbo ya Marekani. Maandamano yanaendelea katika miji kote Marekani na vilevile mtandaoni, watu mbalimbali wakiwemo watu mashuhuri wameonekana kupinga uamuzi huo. Huko Phoenix, Arizona, polisi walirusha gesi ya kutoa machozi baada ya waandamanaji wanaounga mkono kugonga milango na madirisha ya makao makuu ya serikali. Huko Los Angeles, waandamanaji walizuia kwa muda msongamano wa magari kwenye barabara kuu.